Jina langu kabisa hilo. Yaani waga napenda kuitwa Kipara Wana Man.
Kumbe Kipara Wana Man.
Kipara Wana Man ni jina langu kabisa hilo.
Mfano naweza nikasema kuna kijana fulani ambaye aliumwa ghafla ambaye alikuwa anaitwa Erne, tulimsaidia.
Cha kwanza wamenisaidia maana niliibiwa kila kitu ndani mwangu, wakanisapoti vyote ambavyo vinahitajika kununua ndani mwangu.
Ndio.
Sola, betri, viti, TV, vyote vitu kama na hivyo.
Wamekusaidia.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Yeah, bana kama kawa kama dawa, mimi naizungumza hapa naitwa Dan Official, nyuma kamera yupo Maston Creator. Bana nipo kwenye sherehe hapa kama unavyoona, jezi limetamba, jezi la blue, na chini wamevalia suruali nyeusi bana, na wametupilia sana katika makundi ambayo yanafanya vizuri hapa kwetu. Hili ni kundi la kwanza ambalo nimeliona na linafanya vizuri kabisa hapa hapa kijiji cha V1. Bana, nisikumalizie uondo basi, ngoja niweze kusogeza mic yangu ili kuweza kuzungumza na kaka zangu kama unavyowaona. Bana, hakuna mshamba hapa. Washamba wapo huko Mlimani City huko. Bana mambo vipi?
Kama kawa.
Shwari.
Shwari.
Wanakuitaga nani?
Mimi wananiita Kennedy.
Wewe kwenye hili kundi upo kama nani?
Mimi ni DJ kwa sherehe hii ya leo.
DJ.
Ya, ila kwenye kundi mimi ni secret.
Wacha we, wacha we.
Yeah.
Hili kundi bana linaitwaje?
Linaitwa Legends Brotherhood.
Na inashirikiana na watu kutoka wapi labda?
Amna, hili ni kundi la watu wote.
Watu wote.
Yeah.
Kwa hata na mimi nikitaka nakuja najiunga.
Yeah, inawezekana.
Kujiunga hivi naweza kachukua kama bei gani?
Hatuhitaji hela ili mtu ajiunge kwenye kundi letu. Yeah.
Na masharti gani ambayo mmejiwekea nyie kama kundi kwanza?
Masharti unaweza kuyajua ukiwa mwanamemba. Yeah.
Bana, masharti utayajua ukiwa mwanamemba. Bana, kauli mbiu yetu ya leo aiza ya kundi yetu huwa inaitwaje?
Kauli mbiu? Kauli mbiu yetu ni undugu tu.
Undugu.
Kwa sasa tunaishi kama mandugu, hii ni familia.
Japo nimehamia huko lakini ngoja nianze kwanza huko. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Fresh kabisa.
Mambo mengine anasemaje?
Fresh.
Vipi familia?
Wazima wote.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne sasa hivi takriban ya.
Watoto wanne.
Yeah.
Wanakuitaga nani?
Mimi wananiita Ibrahim Idi Braja, maarufu Braja.
Wacha. Sasa hapa upo kwenye kundi gani labda?
Legend Brotherhood.
Inaitwaje?
Inaitwa Legend.
Basi sawa, maana nilitaka nikuchanganye lakini upo makini. Ila nimependa sana kwa sababu unalijua. Basi ningependa niweze kujua ili kundi lilifunguliwa mwaka gani?
2021.
Na hapa mpo kwenye sherehe ya kuhusu nini?
Hii sherehe ilikuwa kutoa zawadi kwenye matimu. Basi.
Bana, walikuwa wanatoa zawadi kwenye matimu ya hapa hapa V1, na basi tupo na kaka mwingine hapa nataka niweze kumuuliza. Bana, habari yako?
Nzuri.
Mzima?
Mzima kabisa.
Ya, naona leo mlikuwa mmedamshi sana kuhusiana na vitu ambavyo mmeviandaa kuweza kutolea nani timu zenu. Na hivi ni timu ngapi ambazo mmeweza kuzitolea zawadi kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo tumeweza kutolea timu mbili.
Timu mbili. Timu gani na timu gani?
Kuna Baraka Mosa na Wastaarabu.
Ya, Baraka Mosa bana waliishia nusu finali kama sijakosea, na hadi sasa hivi mmeweza kufanya kitu cha kuweza kuwakabidhi jezi. Je, mna mafanikio gani hapo mwakani?
Hapo mwakani tunatumai tutapata mafanikio ya kuchukua kombe.
Kwa hiyo tegemezi lenu
bado tunao matumaini tu mwakani. Yani kombe zinatua hapa kutoka Wastaarabu na kwa Baraka Mosa, timu zote mbili zitaleta kombe hapa.
Ya, mimi nimependa sana kwa sababu ni kitu ambacho mmejijengea kwamba mwakani lazima vikombe vije. Kwa hiyo mimi niseme kwamba asante sana kwa kujipa moyo kama hivyo.
Asante sana.
Na tuwe tunawaambia hata mashabiki waweze kutupa angalau ile uchachu wa kupenda timu.
Ndiyo.
Na mimi ni mmoja wapo wa kuipenda timu yenu.
Asante sana.
Asante sana. Bana, kama unavyoona naongea na kaka zangu bana, mmoja baada ya mwingine. Na huyu hapa kama unavyomuona, hivi nikisema wewe Kipara ni vizuri?
Jina langu kabisa hilo. Yaani waga napenda kuitwa Kipara Wana Man.
Kumbe Kipara Wana Man.
Kipara Wana Man ni jina langu kabisa hilo.
No, aisee, mimi nikafikia labda nikimuita Kipara atachukia bana, labda anaweza kanipiga hata mbata, lakini amependa. Ni vizuri sana. Basi wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Costa. Unapenda kunaweza kuniita Baba Chifu.
Baba Chief. Chifu, hilo jina la chifu aiza nyie ni wale watu wa Kongo wale mnaopana uchifu.
Hapana, mtoto wangu ni chifu kwa sababu yeye ndo mtoto wangu wa kwanza, yeye ni chifu wa familia yangu. Yaani ndo atakuwa anaongoza wadogo zake yani.
Ah, kumbe ulimpa legend.
Ndio maana napewa jina la chifu.
Ndo legend.
Hilo ndio familia.
Ah, wache.
Bahati mbaya ametoka, ningemuita ungemuona ila hayupo. Kaita kupendeza nimuite mama yake.
Sawa. Mama yake. Basi sawa, ikiwa mama yake nitaweza kumuona, ila ningependa aweze kuzungumza kwa sababu najua wewe ndo mkubwa katika hili kundi. Hivi hili kundi lako lilifunguliwa mwaka gani? Na
Kwanza mkubwa kivipi kwanza? Kwa sababu kuna ukubwa wa hali nyingi.
nahisi kwamba wewe ndo sijui ndo msemaji wa kundi.
Sio msemaji, mimi ndo mwenyekiti wa kundi hili.
Ya, kumbe mwenyekiti bwana.
Mimi ndo mwenyekiti wa kundi hili. Kundi hili kama alivyosema ndugu yangu hapo alipotoka kidogo. Kundi hili limeanza mwaka 2022.
2022
2022 mwezi wa 8 hivi.
mwezi wa 8.
Tena bahati nzuri hapa ambapo kwenye eneo hili hili ndo kundi lilizaliwa. Yani hapa tumerudi kwenye chimbuko letu hapa.
Kwa hiyo wewe ndo mwandaaji wa hili kundi.
Sio eti mimi ndo mwandaaji. Hili kundi kwa sababu la memba 19 lilianzishwa na watu 13. Alikuanzishwa na mtu mmoja. Nilikuwa vijana 13. Na wazo la kufungua hili kundi toka tulikuwa tunajua sisi ni wapenda mpira. Tulikuwa na sehemu moja tukienda mpirani tunaita KFC Chuba. Yani tunakaa, unajua kwenye uwanja kuna upande mmoja kuna kwa jua sana. Ndio tulikuwa tunapenda kuikaa kule. Amua tutengeneze kundi kwa sababu ya manufaa yetu.
Ndio.
Yani ili kundi wazo kabisa la kunda ili kundi limetokea mpirani kwa sababu sisi ni walevi wa mpira.
Ndio.
Tena baadhi yetu kuna vijana wazuri hadi sasa hivi wanacheza mpira. Kama hapa ni mchezaji mzuri sana anacheza kwenye timu ya Feba.
Ndio.
Kuna mwingine yule pale anakipiga kwenye timu ya Baraka Musa, Biki Kisiki. Huyu hapa ninaoza timu ya Baraka Musa.
Ndio.
Mimi mwenyewe naongea, mimi ndo kocha wa Baraka. Mimi ndo kocha wa Baraka Musa.
Wache. Basi mimi ningependa uweze kuwasalimu watu watatu ambao wapo nje ya hapa kwetu, kwa sababu najua kwamba hamwezi kuyaweza nyinyi wenyewe, lazima kutakuwa na sapoti ambayo ipo nje. Basi ningependa uweze kuwasalimia ili angalau waweze kupata salamu zenu kutokea hapa hapa Sadi TV.
Sawa, na unajua mimi ukisema watatu nitakuwa nimewabagua kwa sababu ni wengi.
Basi wataje majina.
Kwanza nitaanza kwa ma legend wote kwanza, ila nitaanza kwa yani kusema mmoja baada ya mwingine majina yao. Nitaanza kwanza kwa legend Gershom ambaye alitoka hapa kambini akajielekea Stockholm, Sweden.
Ndio.
Ya huyu alitoka hapa alikuwa katibu, ndo amekombolewa na yule ambaye kwambia yeye ni katibu, kwa sababu hawezi kuwa huko nje ndo wewe katibu wa kundi ambalo limebaki makao makuu hapo kambini.
Ndio.
Yeye yupo Sweden. Legend mwingine ambaye namkumbuka mimi ni Legend Fire ambaye ni mwamba kabisa. Japo tunajitolea sote, lakini huyo ana nafasi yake ya kipekee kwenye kundi hili.
Ndio.
Yeye yupo Oshkosh USA.
Ndio.
Na nataka salamu zangu zifikie legend mwingine anaitwa Onesford Whitford au One.
Au basi tuishie hapo. Bana, mimi nataka kila mmoja aweze kumsalimia anayempenda sasa, kwa sababu ngoja niweze kugeuka hivi, maana ukiwataja wote anayempenda, maana unaweza ukaangalia mfano wapo 9, unamtaja mmoja, mimi nampenda fulani kwanza niweze kumtaja.
Kwa sababu ni wengi. Bro.
Tukubagua hamna, si baza ameshataja wangapi? Watatu, wanne, watatu. Unaona bana, mambo vipi?
Fresh mzima.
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 We unaitwa nani jamani?
Fox.
Fox.
Yeah.
Aha, kumbe ndo Fox mwenyewe.
Ndio.
Unajua nilikuwa naongea nawe kwenye simu lakini nilikuwa bado sijakupata. Ila ningependa uweze kuambia watu ambao wapo huko nje ambao waliweza kutusaidia msaada ambao umeweza kufikia timu zetu, uweze kuambia chochote kile ili kuweze kuwafikia.
Sawa. Kitu kikubwa ambacho naweza kuambia ni kwamba ushirikiano ni kitu muhimu sana.
Ndio.
Kushirikiana ni kitu muhimu sana basi.
Ni hicho tu.
Yeah.
Basi salamu zako ziweze kufikia watu wawili ambao wapo huko nje.
Yeah, salamu zangu zikawa ikamfikia Chief wa Salima na zingine ikamfikia Davis.
Ndio. Davis. Yeah. Bana, salamu zenu hizo hapo zimekufikia hapa Sadi TV. Basi ngoja niweze kugeuka kwa kaka yetu mwingine. Bana, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Safi, mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Swedi, jina maarufu Weju.
Swedi. Wejo.
Ndio.
Hivi una watoto wangapi?
Mimi na watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Yaani una miaka mingapi ukiwa kwenye ile kundi?
Yaani tangu mwanzo mimi nimeanza kabisa kwenye ile group kwa sababu tangu lilipoanzishwa na mimi nilikuwepo kabisa kwa wale waanzilishi.
Ndio.
Ndio.
Hivi mshawasaidia watu wangapi kwanza kwenye hichi kijiji chetu?
Ni wengi, japo naweza nikasahau kwa kuwataja kwa majina ya, lakini ni wengi.
Kundi lenu liweza kusaidia maskini, aidha watu ambao wana mapungufu ya akili labda walemavu, mshawahi kusaidia watu wangapi?
Ya, kifupi ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao wamepata magonjwa ya kwenye kijiji chetu ambao sio wana kundi letu, lakini tulijitahidi kuwasaidia kwa ile kidogo ambayo tulipata. Mfano naweza nikasema kuna kijana fulani ambaye aliumwa ghafla ambaye alikuwa anaitwa Erne, tulimsaidia. Lakini pia kuna mwingine Kashindi, naye pia aliweza kutoa malalamiko kwamba anakosa simu nini, basi tuliweza kumsaidia ingawa sio wa group letu. Ya, kitu kama hicho, na bado mchakato unaendelea tu wa kuwasaidia wengine ambao huenda watakuwa na uhitaji.
Sawa. Na mimi hapa niweze kuzungumza kwanza, ikiwa kwamba labda mimi nimekosa simu na nahitaji bana, kaka zangu naomba mnisaidie, je, hiyo simu inaweza kupatikana?
Litajadiliwa, tuangalie jinsi gani tunaweza tukakusaidia, au mambo ya kibana kidogo, basi tutakujulisha na mambo yatakuwa fresh, tusijali sana.
Asante sana kaka.
Ndio.
Asante.
Yeah.
Basi naona kwamba kuna watu wengine labda niweze kuzungumza nao. Jamani, mngesogea hivi kidogo tuweze kumaliza. Sasa mambo vipi kaka?
Poa kama kaa.
Mzima?
Mzima.
Hivi una miaka mingapi ukiwa kwenye ile kundi?
Na miaka 3.
Miaka 3. Na kitu gani ambacho waliweza kukusaidia kama kundi?
Yeah. Mambo mengi sana.
Yaani ndio nataka uweze kutaja hata vitu vile ambavyo waliweza kukusaidia kama kundi.
Cha kwanza wamenisaidia maana niliibiwa kila kitu ndani mwangu, wakanisapoti vyote ambavyo vinahitajika kununua ndani mwangu.
Ndio. Wakawa wamekusaidia.
Sola, betri, viti, TV, vyote vitu kama na hivyo.
Ndio. Kwa hiyo huwezi kuzungumza kibaya kuhusiana na ile kundi.
Siwezi.
Sasa nimekuona umevalia kuanzia chini hadi juu, umevalia mtoko fulani hivi amazing sana. Hivi ushawahi kuwa mwanamitindo labda?
Mimi sio mwana mitindo mtaani, ila kwenye group langu ili hapa mimi ndo mwana mitindo wao.
Kwa hiyo wewe ndo unawaandalia mavazi ambayo wataweza kuvaa.
Yeah, kama hivyo wamevaa blue blue, mimi ndo nimewapangia hivyo.
Ndio.
Na nyeusi chini.
Na nyeusi chini.
Ndio.
Una kazi kubwa sana kwa sababu unajua hadi kila mtu awe amenawili, aidha amedamshi, inakuwa ni kazi yako. Basi hongera sana kwako.
Asante sana.
Asante sana. Bana kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Yeah, fresh.
Ya, nikija nikiangalia kwa haraka haraka hivi wanakuita nani kwanza?
Naitwa Pange.
Wanakuita Pange.
Pange. Yeah.
Hilo Pange ndo umepewa na wazazi au hiza ni jina la kujitapa?
Hilo ni jina la kujitapa, jina langu naitwa Pasco Lasilia.
Pasco.
Yeah.
Bana, una jina nzuri.
Yeah, asante.
Na pia nikiona interview ambayo iliweza kupita hapa nimeona wamekukabidhi mashine. Unaona? Na mashine yenyewe ni ya kuhusu cherehani. Sasa ningependa niweze kujua kipi ambacho kilitokea hadi wenyewe wakawa wamekukabidhi mashine.
Asante sana. Nimekabidhiwa mashine leo kwa sababu niliibiwa. Mimi ni fundi cherehani. Nafanyia kazi lakini bahati mbaya niliweza kuingiliwa na wezi wakaweza kuniibia. Sasa ndo kundi likaona kwamba leo wamefanya afa ya mambo mengi sana ambayo ni ya kukabidhiana, ni kusaidia watu ikiwemo timu za hapa kijijini kwetu, makao makuu, Baraka Mosa, wastaarabu waliwagea jezi, na pia kuna watu wengine walipewa vitu mbalimbali, ikiwemo na mimi niliweza kuzawadiwa mashine ya kushonea kwa sababu waliona kwamba legend mwenzetu hawezi kaa chini, na tukijua kwamba kazi ya mashine ndo hivyo waga inambeba, kwa hiyo tuweze kumwanzisha hata na kimoja angalau aweze kujipashapasha. Kwa hiyo nilisema asante sana wenyewe kuweza kunisaidia,
Basi sawa. Basi uweze kuwasalimia watu wawili ambao wapo huko nje ya hapa kwetu.
ambao ni ma legend.
Ndio.
Kiukweli nitakuwa na upendeleo.
Ndio.
Wa kwanza kabisa ni wengi sana.
Maana waliotajwa ni wengi, kwa hiyo uweze kuwataja wawili.
Ya, ni wengi sana. Ila salamu zangu za dhati kwanza zimfikie Bwana Peresi Whitford.
Ndio.
Ya, ile jamaa mwamba sana. Lakini pia kuna mwanangu ambaye niliwahi kuzaa mtoto wa kiume.
Ndio.
Ya, huyo mtoto wa kiume nikampa jina la ndugu yangu Legend. Ya,
Mwingine.
Legend ambaye tupo naye kwenye kundi.
Ndio.
Nimemsalimia sana, anaitwa Faraja na ndio jina la mwanangu nilimpa jina Faraja.
Faraja.
Namsalimia Faraja sana, anaitwa Fire, maarufu kama Fire.
Asante.
Ya, mtu mkubwa sana.
Shukrani sana mama.
Asante.
Haya. Bana, tunamalizia na kaka yetu wa mwisho Isaac, umebaki wawili ambao tunataka tuweze kuzungumza nao. Hivi jinsi unavyoona mic inawafuata kabisa. Geukia kamera. Bana, mambo yako?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unaendeleaje na?
Namshukuru Mungu.
Naona umedamshi bana, na leo ndo ilikuwa ndo siku ya makabidhiano ya jezi kuhusiana na timu zetu. Hivi kitu gani ambacho huwa unakizingatia sana ukiwa kule uwanjani ukiwa unaangalia timu yetu?
Ya mimi cha msingi ni kwenda kusupport tu vijana wetu, ya jambo lingine labda kuwashauri pale ambapo kuna makosa ya kitu kama hicho tu. Ya waga sinaga mambo mengi uwanjani. Ya unaenda kwa support wenzako na kuangalia pale kwenye mapungufu na kuwapa ile ni kwa amsha ya emotion ya kitu kama hicho.
Emotion. Basi ukiwa kwenye timu yetu aidha huku kwenye kijiji chetu, wakizungumzia kundi yako vibaya, huwa unajisikiaje?
Huwa sijisikii vizuri, maana labda mtu anaweza kuzungumzia kitu vibaya ambacho hakijui. Labda nikimwona mtu anaongelea kitu vibaya na hajui undani wa kile kitu, inabidi tu kumuelewesha. Hapana, hapa iko hivi, iko hivi, iko hivi, anakaa anajua kumbe nilikuwa nazungumzia kitu ambacho ni tofauti yani. Ya, maana kutokana na tunavyoishi kwenye kundi letu, sidhani kama kuna sababu ya mtu kutuzungumzia vibaya. Kitu kama hicho.
Na kutaka kujiunga kwenye kundi yenu, labda mtu anapewa masharti gani ili kuweza kujiunga?
Sharti la kwanza ni ile kwa Kifaransa wanasemaga comportement physique. Kwanza mtu mwenyewe, kwanza hali yako unatakiwa na hali fulani ambayo ni ya kuwajali watu wengine, hali ambayo sio ya kuweka aibu jamii labda, unaona. Yaani tuseme unajiheshimisha wewe kama wewe kwanza. Yaani tuseme unajua kwenye nafasi yako, alafu ndo mambo mengine yanafuata. Labda mfano wewe ni mlevi wa kutupwa, unakunywa pombe mpaka unasahau familia yako, yaani unafanya mambo ambayo hayaeleweki, hapo kwenye kundi huwezi kukubalika. Ila ukiwa mtu peace kabisa, fresh unaingia.
Na mtu akiwa kwenye kundi yenu akiwa ni mlevi, kitu gani ambacho huwa mnakizingatia aidha kumshauri, mnamshauri kitu gani?
Ya, unajua kunywa au kulewa sio vibaya, ila kupitiliza na kusahau wajibu wako ndio kitu kibaya. Kwa hiyo kwenye kundi letu sio kwamba walevi hawapo. Walevi wapo, tunaona tumenunua pombe hapa. Lakini tunawashauri tu. Unajua kunywa, lakini kunywa kwa kiasi. Ya.
Kwa hiyo wote ambao wako hapa wana familia?
Ndio, wote wana familia, kila mmoja ana familia yake hapa.
Ndio. Na kuna ambao wameoa wanawake wawili?
Kwenye kundi letu hakuna ambaye ameoa wanawake wawili. Kila mmoja ana mke mmoja na kuna wengine bado hawajabahatika kuoa.
Asante sana. Shukrani sana kwa muda wako.
Aya, asante sana.
Bana, tunataka tumalize na kaka yetu wa mwisho kama unavyomuona, yeye walimkabidhi kuku. Unaona, na tunataka tuweze kuzungumza naye sasa kuhusiana na kuku yake aliweza kuipataje. Bana, habari yako?
Shwari kama kawa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Hongera sana kwanza kwa kupewa kuku.
Asante sana.
Ya, na kwa kuweza kugraduate masomo yako, kwa kweli ni kitu ambacho labda Mungu amekuwekea kwamba hii ndio itakuwa njia yako, basi mshukuru Mungu kwa hilo.
Ya, namshukuru Mungu maana haikuwa rahisi kumaliza miaka 3 upo chuo, lakini Mungu ni mwema, amejalia mpaka tumemaliza. Ya, niseme sana nashukuru Mungu tu maana haikuwa rahisi kabisa. Ya.
Na kuhusu kundi yako hii hapa, unaiandalia lini labda ndo wanakuja kusherekea na wewe?
Ya, hili kundi langu kabisa tunaona wenyewe kabisa wamesema kwamba bado mimi nina deni yao na ni halali kabisa na deni yao. Maana unapofanyiwa kitu lazima nawe ufanye kitu. Sasa kibinafsi sherehe zetu zile huwa hazifanyiki mara nyingi mpaka niwaalike nyumbani wapi, no. Kuna sehemu tunahitaji kwa makazi kule restaurant kule ndio tunaendaga tunavunja vyuma kabisa kule, watu wanakuja wameshiba hivyo yani.
Kwa hiyo unawatoa hapo unawapeleka hadi kule.
Ya, yani ni kama out fulani hivi nawatoa na wapeleka kule.
Asante sana.
Ya.
Na ukawa umepewa kuku. Sasa hiyo kuku utaenda kuila kule kule, aidha wataichinja tu hapa hapa afu mnatumia.
Hamna, ile kuku nitaenda kuila nyumbani. Yani ile si kama zawadi, lakini lazima niwasilishe kwa familia, niambie familia kwamba hii ni zawadi from Legend Brotherhood. Kwa hiyo amenipa zawadi ya kuku. Ya, inatakiwa tuile kama familia nyumbani.
Basi sawa. Basi ikiwa kwamba upo mtaani alafu kuna uzungumzaji labda wanazungumza kundi yako vibaya, hivi kitu gani ambacho wewe unakiamua ukiona kwamba kuna kauli ambazo hazipo sawa, wanazungumzia kundi yako maneno mabaya labda?
Ya, poa. Kwanza kabisa ujue siku zote mtu anayependa kitu chake hawezi akatamani sana kitu kile kuongelewa vibaya. Sasa endapo kundi langu mimi linalofanya vitu vizuri alafu lile linaongelewa vibaya, lazima tu mtu kwanza aumie, maana wote binadamu ya. Na kwa wale wanaokiongelea, maana nakwambia nyumba ambayo ulali ndani yake huwezi jua wapi inavuja. Kwa Kwa hiyo utaongelea vibaya, kumbe wale waliopo ndani wanajua uzuri wa kundi ni upi. Kwa hiyo unamwacha tu mtu anaongelea kile anachojisikia, lakini siku akipata nafasi au chance ya kuwa miongoni atakuja kusema kumbe chochote alichokuwa anakiongelea kilikuwa kipo wrong. Ya hivyo yani.
Sawa. Na hapa tunavyoona kila mtu ana mke wake. Je, hakuna mtu yoyote labda anakuwa na tamaa na mke wa mwenzake?
Hamna, kwenye ile kundi haiwezi ikatokea, maana kila mtu ana mke wake na kuna wale ambao hawapo hapa kama nilivyosema, wapo nchi ya tatu, wake zao wapo huku, lakini vile vile wapo kwenye kundi lile la wanawake, na hicho kitu hakiwezi ikatokea, maana sisi ni ndugu. Yeah.
Sasa mtu akitamani mke wa mwenzake labda ambao ashatangulia yupo huko akawa amechukua uamuzi kwamba anataka aweze kumchukua, nyie huwa mnamchukuliaje huyo mtu?
Kwanza ujue siku zote kitu kinachoongelea masuala ya mahusiano ni kitu ambacho kina usiri ndani yake. Kina usiri. Kwa hiyo mpaka uje ujue kwamba fulani amemtamani fulani, fulani amefanya hivi, inakuwa ni ngumu sana. Kwa
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.